Sawa, hebu tumalize hili mara moja na kwa wote. Kuna tofauti gani halisi kati ya hekima na busara? Kama unajifunza Kiswahili, unaweza kuwa umeona maneno hekima na busara yakitumika karibu sawa. Lakini niamini, si kitu kimoja. Tofauti ya kwanza. Hekima ni kuhusu kuona picha kubwa. Ni pale unapoelewa maisha, watu, hali, unapata ufahamu wa kina. Busara ni zaidi kuhusu kuwa mwangalifu na mwenye vitendo, hasa unapofanya maamuzi. Pili, hekima hutokana na uzoefu na kutafakari. Unamwona mtu ambaye ameishi mengi, kuna uwezekano ana hekima. Busara, kwa upande mwingine, ni kuhusu kufikiri kabla ya kutenda. Ni yule rafiki anayesema kila mara, hebu tufikirie hili vizuri kabla hatujakurupuka. Tatu, hekima huwa inaangalia matokeo ya muda mrefu. Unapokuwa na hekima, unauliza, hili litaathirije maisha yangu ya baadaye? Busara ni kuhusu kuepuka makosa kwa sasa. Ni sauti inayosema subiri. Je, hili ni salama sasa hivi? Tofauti ya nne, hekima huheshimiwa, hata huadhimishwa. Watu hutafuta ushauri kutoka kwa wenye hekima. Busara huheshimiwa pia, lakini mara nyingi katika chaguzi za kila siku. Ni ustadi wa kushughulikia maisha ya kila siku vizuri. Na mwisho, hekima mara nyingi huhusisha kusaidia wengine, kushiriki unachokijua kwa manufaa ya wote. Busara ni zaidi kuhusu kujilinda mwenyewe, kuepuka matatizo. Kwa hivyo, wakati mwingine utakaposikia hekima au busara, kumbuka zote ni nzuri, lakini si sawa. Zitumie ipasavyo na utasikika kama mtaalamu wa Kiswahili. Asante kwa kutazama na endelea kujifunza.